Uume ni sehemu muhimu sana kwa mwanadamu wa kiume, japo ni sehemu ya siri, ila inaweza kuamua jamii kuchukulie vipi. Kwa wanaume wengi ni heri mtu apoteze mkono, lakini si kuwa na uume usiofanya kazi yake, kwani sehemu hii haiathiri tu eneo la kujamiana, bali pia huamia jamii kupe jina gani. Kwenye nchi nyingi duniani, wanaume wanaothibitika kuwa na uume usiofanya kazi hudharaulika katika jamii zao na kuonekana si wanaume kamili, na ndani ya muda mfupi hupoteza heshima kubwa walioijenga kwa miaka mingi. Lakini je, unafahamu katika historia ya maeneo mbalimbali duniani kukosa uume au kuwa na uume usiofanya kazi ilikuwa ni heshima kubwa sana, na watu wa namna hiyo walikuwa wakiheshimika na kuwa na vyeo vikubwa katika falme zao. Hii iliwafanya baadhi ya watu kujihasi wenyewe ili tu kuweza kupata nafasi hizo. Mtazamaji wangu, wewe like tu video hii, maana ina mambo mengi utakayojifunza. Wacha nikuachie sekunde 5 ili ulike. Asante na imani umefanya hivyo. Kabla sijafika mbali, wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaokwenda kwa jina la Justin Shedi na wakanitumia ujumbe kuwa wamenifollow. Salamu zikufikie Lucas Haro kutoka Kilifi, Kenya. Salamu zikufikie Nasri Said. Salamu zikufikie Volcano Kenya. Salamu zikufikie Jacqueline kutoka New York, Marekani. Salamu zikufikie Kesi wa Visa, meneja wa Shishi Food Dodoma. Salamu zikufikie Ima Music kutoka Cape Town, South Africa. Na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kabla hatujaendelea, naomba nikuulize wewe mwanaume unayetazama video hii. Je, uko tayari uhasiwe ili tu kupata cheo kikubwa serikalini? Niandikie kwenye sehemu ya comment. Haya, tuende kwenye mada. Watu hawa kwa Kiswahili wanaitwa matoashi. Neno hili kwa Wakristo wengi si geni, kwani limeandikwa mara kadhaa katika Biblia, lakini kwa Kiingereza wanaitwa Eunuchs. Lakini kwa Kiingereza wanaitwa Eunuchs. Ni watu wasio na uwezo wa kutumia sehemu zao za siri za kiume kwa sababu mbalimbali. Katika video hii sitawaongelea kabisa matoashi wa wakati huu, yani wanaoishi katika miaka hivi sasa, kwani hadhi yao ni tofauti kabisa na wale wa kale. Kama nilivyokueleza kwenye utangulizi kwamba matoashi hawa katika wakati huo walikuwa na hadhi kubwa sana kwenye falme walizokuwa wakiishi, kiasi kwamba kulikuwa na watu wengi waliotamani kuwa matoashi, yani watu wasio na uwezo wa sehemu zao za siri kufanya kazi kama inavyotakiwa. Kabla sijakueleza ni kwa namna gani watu hawa walikuwa matoashi, wacha nikueleze aina za matoashi kwa mujibu wa Biblia. Kwanza naomba ufahamu kuwa Biblia ni kitabu cha dini, lakini pia kinarekodi matukio mengi sana ya kihistoria kuhusu wafalme na maisha ya watu wa kale. Katika kitabu cha Mathayo na Marko vinavyopatikana katika Biblia, kuna kisa cha Yesu kuulizwa na Mafarisayo kuhusu talaka na watu kutooana, na katika maongezi yao Yesu akawagusia matoashi wa aina tatu, na hapa tutaanza mmoja baada ya mwingine, kwani aina hizi ndizo zilizokuwa wakati huo katika maisha halisi. Aina ya kwanza ya matoashi ni wale waliozaliwa hivyo hivyo kutoka tumboni mwa mama zao. Hawa ni watoto wa kiume ambao walizaliwa bila uwezo wa kiume, yaani sehemu zao za siri hazifanyi kazi kabisa, na hawa wapo hata leo. Na mara nyingi kwa kuwa wamezaliwa namna hiyo, homoni zao za tamaa ya kimapenzi kama mwanaume halisi hushindwa kujijenga mwilini, hivyo wengi hukosa tamaa kabisa ya mapenzi na wanawake. Kutokana na hilo, wengi wao huangukia kwenye ushoga. Yesu anaeleza kuna aina ya pili ya matoashi ambao walifanywa kuwa matoashi na watu wengine, na hapa ndipo nataka utege sikio vizuri. Yaani hawa ni watoto wa kiume waliozaliwa vizuri kabisa wakiwa na viungo vinavyofanya kazi, lakini baada ya muda wanafanywa kuwa matoashi na watu wengine. Unaweza kujiuliza, mtu mwingine anaweza vipi kumfanyia kitendo cha ukatili namna hii mwanaume mwenzie? Jibu ni moja, cheo. Katika wakati wa zamani, huko maeneo Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati, wafalme wengi na watawala walikuwa wakichukua madaraka kwa nguvu, yaani kumpindua aliyeko madarakani. Hivyo kila aliyekalia kiti alikuwa makini sana kuhakikisha hakuna mpango wa kumpindua unafanikiwa. Wafalme hawakuamini hata watu wao wa karibu, kwani kila mtu alikitamani kiti cha ufalme. Na hapa ndipo matoashi wakaanza kuhusika, kwani hawa ni watu wasio na uzao, hivyo hawakuwa na shauku ya kukalia kiti cha utawala, kwani hata akipambania, mwisho wa siku hakuna mrithi wake.
Lakini pia walikuwa wakidharaulika kiasi fulani katika jamii zao. Hii ilikuwa sababu nzuri kwa wafalme kuwaweka matowashi kama watu wao wa karibu sana. Watu hao waliruhusiwa kuishi ikulu kwa mfalme. Kazi yao ilikuwa kumwogesha mfalme, kumwandalia chakula, kumtandikia kitanda, kupeleka ujumbe wa mfalme sehemu mbalimbali ndani ya ikulu, kuhakikisha mfalme anaonana na watu muda anaotaka, lakini pia kuhakikisha wanampa mfalme taarifa za watu wote wanaopanga kumpindua. Hivyo wafalme waliwaamini sana matowashi. Sasa watu hawa walikuwa wakiandaliwa tangu wadogo. Maana yake anapofikisha umri wa miaka 8 hadi 10, kabla hajaanza kubalehe, basi mtoto huyu alikuwa akihasiwa na kuanza kulelewa ili kuja kufanya kazi nyumbani kwa mfalme. Na imani wanaume wengi mpaka hivi sasa watakuwa wameshahisi maumivu ya kuhasiwa, hivyo wanatamani kujua matowashi hawa walihasiwa vipi. Njia za kuhasiwa zilitofautiana kulingana na maeneo. Katika maeneo mengine, watoto walikuwa wakiwekwa kwenye maji ya baridi sana kiasi kwamba sehemu za siri zilikufa ganzi. Baada ya hapo, wataalamu wa kuhasi walianza kuzinyonga sehemu za siri za mtoto mpaka pale mishipa itakapokatika kabisa. Unaweza kuhisi maumivu yake hata kama unasimuliwa. Baada ya hapo, mtoto alitolewa na kuanza kupewa dawa kali za maumivu. Alipona na kuanza maisha mapya. Katika maeneo mengine, matowashi walikatwa kabisa sehemu zao za siri. Inadaiwa kuwa wataalamu kuhasi walikuwa wakiwapa dawa za kuwazimisha, lakini pia waliwapa opium, yani dawa za maumivu za kutosha. Kisha sehemu zao za siri, yani korodani na uume, vilikatwa kwa pamoja. Mtu huyu aliuguzwa kidonda kwa muda na mwisho wa siku alipona. Japokuwa inaelezwa kwamba watoto wengi sana walikuwa wakifariki kutokana na madawa walikuwa wanapewa ili kutuliza maumivu. Aina ya tatu ya matowashi ni wale waliojifanya wenyewe. Yesu alieleza kuwa hawa ni matowashi waliojifanya hivyo kwa ajili ya Mungu. Sasa hapa kuna makundi mawili, yaani waliojifanya hivyo kwa ajili ya Mungu. Yawezekana hawakukatwa sehemu zao za siri au hawakunyongwa sehemu za siri, lakini waliamua kutokujihusisha na wanawake maisha yao yote. Na hawa wanafanana kabisa na wale wa Katoliki ambao wapo hadi hivi leo. Kundi la pili ni wale waliojihasi ili tu waweze kukidhi vigezo vya kufanya kazi katika mahekalu ya wafalme. Wakati huo matowashi walikuwa wakiishi vizuri sana, na katika maeneo mengine walikuwa na nguvu katika utawala, kwani walikuwa watu wa karibu na wanaoaminika na mfalme. Hivyo maneno yao yalikuwa na ushawishi mkubwa sana. Kutokana na hili, vijana wengi walikuwa wakijihasi wenyewe ili wapate kazi za utowashi katika serikali zao. Hili lilikuja kupingwa kwenye baadhi ya falme, kwani iligundulika kuna baadhi ya matowashi hawajihasi inavyotakiwa. Hivyo baada ya muda wanapata tena uwezo wa kufanya mapenzi na wanawake. Kwa mfano, huko China wakati wa utawala wa Qin, yani Qin Dynasty, kulikuwa na towashi aliyelala na mama wa mfalme. Ilipokuja kujulikana, towashi na watoto wake mapacha wote waliuawa. Kazi nyingine ya matowashi wakati huo ilikuwa ni kuwalea wake, watoto wa kike na makahaba wa mfalme. Wafalme hawakutaka kuwaachia wanaume kamili watoto au wake zao, wakihofia watalala nao. Lakini pia majumba ya makahaba ya wafalme yalikuwa yakilindwa na matowashi, kwani hawakuwa na uwezo wa kulala na wanawake hao. Katika historia pia kuna matowashi wanaoitwa kastrati. Hawa ni matowashi waliohasiwa ili tu wawe na sauti nyororo ya kuimba. Watu hawa walihasiwa kabla hawajabalehe, hivyo sauti zao zilibaki nyembamba vile vile na walitumika sana katika kuwaimbia wafalme. Kuna stori zilizowahi kudaiwa kuwa Michael Jackson aliwahi kuwa kastrato, yaani aliyehasiwa ili awe na sauti aliyokuwa nayo. Kama unapenda kujua kuhusu hili na maisha ya mapenzi ya Michael Jackson, like video hii. Zikifika like 1000 natoa video hiyo. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.